Hapa Mwanza, na kilichonileta hapa ni ukweli kwamba katika hii yadi ya Songoro ndipo ambapo vivuko vingi vya serikali vipo vikiwa vinakarabatiwa na vingine vikiwa vinajengwa vipya. Kwa hiyo nilitaka nijiridhishe pamoja na taarifa, lakini nije nijiridhishe kuona kazi ambazo zinafanyika hapa. Na sababu kubwa ya msingi kabisa ni kwamba ukiongelea kanda ya Ziwa, mkoa wa Mara, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Kagera pamoja na Kigoma yake, sehemu kubwa wananchi wanatumia ama shughuli zao nyingi zinategemea sana maziwa ambayo yanawazunguka. Kwa shughuli zao za kijamii na za kiuchumi zinategemea sana usafiri wa majini. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kuna kazi ambazo Chama cha Mapinduzi kiliahidi kitafanya kuhusu vivuko na maegesho yake. Lakini pia katika awamu hii ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye moja ya mambo makubwa ambayo anayafanya ni kuhakikisha kwamba anarahisisha usafiri na usafirishaji. Na ili hilo likamilike ni lazima kuwe na miundombinu ambayo ina support. Kwa hiyo anajenga barabara, anajenga vivuko, anajenga madaraja. Na sehemu kubwa kwa sisi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi tuna define ama tunatambua kama vivuko ni kama madaraja yanayotembea, yani kwa sababu yanawavusha watu kutoka eneo kwenda eneo. Na ndio maana katika awamu hii ya sita wananchi wa kanda hii ya Ziwa ambao wanatumia vivuko wataona kama vivuko vingi leo haviko kwenye maeneo yao, lakini ni kwa sababu kwanza fedha nyingi sana imetolewa kuhakikisha kwamba vivuko hivi vinafanyiwa ukarabati mkubwa. Lakini si hilo tu, kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan pia ametambua kwamba yako maeneo ambayo awali hayakuwa na vivuko kwa sababu ya aidha uchache, lakini kadiri watu wanavyoongezeka kunakuwa na uhitaji mkubwa sana wa vivuko vipya, lakini pia kuanzisha maeneo mapya ya kufanya watu wavuke kutoka eneo kwenda eneo. Na tunapoongea sasa hivi tuna maeneo kama matatu. Moja itakuwa kati ya Magu, panaitwa Ijinga Kahangara, hapakuwa na kivuko, lakini sasa hivi kuna kivuko kinajengwa hapa na miundombinu inaendelea kujengwa. Kuna eneo la Buyagu Mbalika, Misungwi na Sengerema, kivuko kipya kinajengwa na maeneo ya watu wataegesha yanaendelea kujengwa. Lakini pia kuna Ukerewe huko eneo la Bwiro Bukondo, kivuko kikubwa kinajengwa. Na hiyo yote ni baada ya kuona kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa la watu, na actually baada ya kutumia ule usafiri wa zamani wa maboti ya kawaida ambayo si rafiki kwa maana ya muda, si rafiki kwa maana ya biashara, lakini pia si rafiki kwa maana ya usalama. Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa hela vivuko hivyo vijengwe, na tulivyotembelea hivyo vivuko, ndio hivi vivuko ambavyo mnaviona, ikiwa kimojawapo ni kati ya hiki tunachokiona ni kivuko kipya kabisa kinajengwa kwenda kufanya kazi sehemu ya hayo maeneo. Kwa hiyo tuna vivuko vinne vipya vinavyojengwa na kivuko kingine kikubwa kinachojengwa kikubwa kabisa cha kisasa kinakwenda kuongeza nguvu pale Rugezi na Kisorya. Pale pana kivuko cha MV Ujenzi ambacho nacho kiko kwenye matengenezo, hicho kitakamilika nadhani mwisho wa mwezi huu ama mwezi ujao kitarudi, lakini kuna kivuko kikubwa ambacho kinakwenda pale, na kinakwenda pale kwa sababu moja kubwa. Jana mimi nilikuwa Mara, sasa hivi barabara ya lami kutoka Bunda mpaka Kisorya ni barabara ya lami imekamilika.
Na hii inaunganishwa mpaka Mugumu, Nata, Nyamuswa, Bunda mpaka Kisorya ambapo unaunganisha sasa na wilaya ya Ukerewe. Ukerewe inakuwa, na kwa sababu maono ni kwamba itaendelea kukua, ndio maana Mheshimiwa Samia ameamua kuongeza kivuko kingine kikubwa, na hasa pia akizingatia kwamba ameboresha barabara sasa hivi ni za lami. Tuna MV Misungwi ambayo wananambia tangu imekuwa majini 2008 ilikuwa haijawahi kutolewa, na muda si mrefu itarudi. Tuna vivuko vingi hapa, tuna vivuko vingi sana, Nyakalilo Kome, Ujenzi, Mara, vyote vivuko viko hapa kwa sababu fedha imetolewa ili kuimarisha na kuviimarisha, kubwa likiwa ni kuokoa maisha ya watu, na vivuko vinapotoka hapa vinatoka kama vivuko vipya. Nimetembelea karakana pia ya Marini Songora, na haja kubwa ya kufanya vivuko vinakuwa vipya, na ndio maana vinachukua gharama kubwa, vinachukua muda, na wakati fulani, na hasa spare nyingi za vivuko vyetu hazitoki Tanzania wala hazitengenezwi hapo. Unapata special order kutoka huko, kwa hiyo lazima kutengeneze kadiri ya mahitaji yako, yani specification zake. Kwa hiyo lazima uwe na muda maalum wa kuagiza, ndio maana vinachukua muda. Sasa kwa Marini, baada ya kukagua kazi zinavyoendelea, tunaamini pamoja mkisikiliana na watu wa TEMESA na hasa mtu wa TEMESA, tunaamini kwamba usafiri wa majini si kama wa nchi kavu. Ni usafiri ambao nadhani precision ya mashine zake zinatakiwa ziwe almost asilimia zaidi ya 99, kwa sababu kosa moja gharama yake ni kubwa sana, hasa kwa maisha ya watu. Kwa hiyo hatuhitaji kutokee namna yoyote ya kuto kwenda kulingana na usanifu wa hivi vyombo, kwa sababu hayo ni maisha ya watu. Lakini pia pamoja na kwamba tumechukua vivuko hivi kwa ajili ya kuvikarabati, tunatamani vikamilike ndani ya muda, kwa sababu kuna maeneo vivuko hivyo sasa hivi havipo, ama kuna maeneo kama vilikuwa viwili leo kiko kimoja, na wananchi wengi wanaamini kama vivuko vyetu vimechukuliwa. Nataka niwatoe wasiwasi wananchi, vivuko viko hapa, nadhani waandishi habari mmeona viko hapa, lakini kubwa ni kuviboresha, kuvifanya vya kisasa na kuvifanya vipya zaidi. Kwa hiyo sisi tunachokuomba mkandarasi, muda uliopangiwa vikamilike. Kazi yako TEMESA ni kuhakikisha kwamba vinatengenezwa kama vilivyokuwa vinasanifiwa, kusiwe na ujanja wa namna yoyote, japo tunaamini Marine ni mtu ambaye amejipambanua kama mtu ambaye kwa kweli amefanya kazi nyingi na anaendelea kufanya kazi, na sisi tungetamani yani usifanye tu kazi za kwetu, lakini utoke zaidi. Lakini ninachoweza kukwambia ni kwamba kupanua kazi, kwa sababu kazi ziko nyingi, kuongeza wataalamu, kuongeza mitambo, ili kazi zikija hapa zisichukue muda mrefu.